Na tuzidi kukuombea zaidi, unasikiana?
Tuendelee darasani.
Naongea na watumishi wa Mungu, acha kulia. Umesikia? Bwana Yesu ashakuponya, umesikia?
Nasema ulikuwa unaenda makaburini na nani?
Haya.
Eti Ana, sema unaendaga na nani?
Sema. Umesikia? Waambie watumishi wa Mungu ili wakuombee, sawa?
Ana, tazame hapo. Huwa unaenda na nani makaburini? Hujui. Huwa unachukuliwa usiku. Eti Ana, kuna watu huwa unawaona? Nani ana
Mama yake ikoje hali yake? Mwanao
Huwa ni mjeuri sana.
huwa ni mjeuri sana. Unaweza kuongea kwa nguvu Suda.
Alafu darasani huwa hayuko makini. Unaweza akafundisha sasa hivi, akafanya vizuri, lakini akirudia tena.
Ana?
Kuna mahali aliwahi kwenda naye akaanguka mapepo,
Ndiyo, Jangwani aliwahi kuanguka mwishoni mwa mwaka.
labda katika maisha yake amewahi kufanyiwa chale, matambiko yoyote?
Usilie.
Hajawahi, isipokuwa katika familia yao upande wa baba yao kuna waganga waganga.
Tumeshapona. Unasikia? Tumeshapona.
Na wewe si mwanao wa kumzaa,
Unatakiwa umaibishe shetani ili wasikurudie tena.
Ni mwanangu wa kumzaa, mtoto wangu watatu.
Sawa?
mtoto wako watatu. Kwa hiyo hali ipo kwa baba yake mzazi.
Una tuambie ukweli. Wewe unaenda na nani makaburini?
Upande wa baba yake.
Baba yake mzazi akiweza kumtoa kwenye maagano fulani,
Ndio sasa hivi anapokuwa ndio tunaona vitu kama hivi.
Kuna watu wewe unaenda nao?
Wakati mdogo tulikuwa
Eti kuna watu huwajui.
yeah, lakini labda baba yake amewahi kumpeleka kwenye maagano yoyote.
kwa waganga.
Ana anasema kuna watu huwa wanaenda nao makaburini lakini hawajui.
Maagano.
Na unapoenda makaburini Ana, huwa unafanya nini? Watoto nini?
Sasa wanapokuwa wengi anakuwa
Eti
Tuendelee darasani.
twende darasani.
bora mngekaa darasani singekulia.
Twende wawili.